Na ripoti kutokea Dodoma, na hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Ni katika mkutano wa kitaifa wa wadau katika kujadili utekelezaji wa mradi wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi nchini. Na katika mkutano huu mgeni rasmi alitakiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akakasimu nafasi hiyo kwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa. Na katika mkutano huu ametoa maelekezo kwa wakurugenzi kote nchini katika kuelekea kipindi cha kuandaa bajeti ya mwaka 2024/25 kuhakikisha wanatenga fedha kwa ajili ya zoezi la umilikishaji wa ardhi. Lakini vile vile ameelekeza wataalamu wa ardhi nchini kwenda kushirikiana na wenyeviti wa vijiji kutoa elimu kwa wananchi kuhusu utekelezaji wa mradi huu ambao unajadiliwa hapa na wadau kitaifa. Na haya ni maelekezo ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa, yakiwa yameambatana na ufafanuzi wa mradi huu ambao yanatolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mhandisi Anton Sanga.
Mradi unatekelezwa katika vipengele vikubwa vinne ambavyo ni kuongeza usalama wa milki, kuimarisha mifumo ya taarifa za ardhi, kujenga miundombinu ya ardhi na usimamizi wa mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mradi huu Wizara imeunda ngazi za usimamizi wa utekelezaji na uratibu ambazo ni kamati ya uongozi inayojumuisha makatibu wakuu wa Wizara ya Ardhi, Wizara ya Fedha na Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, kamati ya ufundi inayojumuisha wakuu wa idara, vitengo na sehemu zenye kazi katika mradi na wawakilishi kutoka Wizara ya Fedha na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Timu ya kuratibu utekelezaji wa mradi kwa maana ya Project Implementation Team inayojumuisha wataalamu walioteuliwa na wataalamu waelekezi walioajiriwa na serikali kwa mkataba wa kusimamia maeneo ya usimamizi wa fedha, ugavi, tathmini, ufuatiliaji na masuala ya kimazingira na kijamii, mikutano ya wadau ngazi ya taifa na ngazi ya chini kwenye maeneo ya utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu utekelezaji wa mradi uanze Machi 2023 mpaka sasa mradi ukishirikiana na wilaya na halmashauri husika umeweza kupata mafanikio mbalimbali mijini na vijijini. Mafanikio hayo ni kama ifuatavyo: kazi za upimaji na umilikishaji wa ardhi kwa upande wa vijijini unaendelea katika halmashauri za wilaya tano ambazo ni Tanganyika, Mufindi, Maswa, Mbinga na Songea na Songwe. Hadi kufikia tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2023, wamiliki wa vipande vya ardhi 122,045 wametambuliwa vijijini na tayari hatimiliki za kimila 10,568 zimeandaliwa na kusajiliwa katika mfumo wa usimamizi wa ardhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa mijini, kazi za mradi zinaendelea vizuri. Zoezi la majaribio lililofanyika katika jiji la Dodoma katika mitaa mitatu ya Bihawana, Mapinduzi na Mkwawa limekamilika na ramani za upimaji 3640 zimeandaliwa na kuidhinishwa. Aidha, baada ya majaribio hayo, mradi unaendelea kufanya urasimishaji katika maeneo ya Dodoma, Kigoma na Chalinze. Hadi kufikia tarehe 20 Novemba 2023, viwanja 21,889 vilikuwa vimetambuliwa na kati ya hivyo viwanja 11,068 upimaji wake umekamilika na vipo katika hatua za maonesho kwa umma kwa maana ya public display, ili kutoa fursa kwa wananchi kuhakiki na kurekebisha taarifa zao. Katika mwaka huu wa fedha 2023/24, Wizara kupitia mradi huu imelenga kukamilisha urasimishaji wa makazi 500,000 ambapo kati ya hayo makazi 100,000 yatarasimishwa kwa kutumia watumishi wa umma na makazi 400,000 kupitia makampuni binafsi ya upangaji na upimaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya majadiliano na wizara kati ya wizara na Benki ya Dunia, maazimio yalifikiwa kuliongeza jiji la Dar es Salaam kama sehemu ya mradi kwa lengo la kukwamua kazi ya urasimishaji Zilizokuwa zimekwama kupitia programu ya Ardhi Clinic yenye kauli mbiu hati papo kwa hapo. Mradi umewezesha kutoa hati 4192 katika manispaa za Temeke, Ubungo, Kinondoni na Kigamboni, na zoezi pia linaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtakumbuka ndugu wa viongozi mbalimbali ambao mmefika, hii Ardhi Clinic sasa baada ya kufanya vizuri kupitia mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri wetu wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi alielekeza hii Ardhi Clinic ifanyike nchi nzima, na kwa hapa Dodoma nyinyi ni mashahidi, mmeona tunatatua changamoto mbalimbali kupitia Ardhi Clinic ambayo ni one stop center. Kwa hiyo huduma zote zinazohusiana na ardhi kwa jiji la Dodoma zinafanyika katika eneo moja. Na hilo zoezi, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwa taarifa, lilikuwa lifanyike kwa kipindi cha wiki moja, lakini Mheshimiwa Waziri, kwa maelekezo yako tuliona tutumie maelekezo yako ambayo pia nayo ulielekezwa na Chama cha Mapinduzi kwamba tuhakikishe migogoro katika jiji la Dodoma inakwisha. Kwa hivyo ulielekeza lile zoezi la Ardhi Clinic lisikome mpaka pale migogoro yote inayohusiana na ardhi katika jiji la Dodoma itakapokuwa imekwisha. Naomba tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Waziri kwa maelekezo hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi umelenga kujenga ofisi za ardhi katika mikoa 25 ukiacha mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ile ofisi ya Dar es Salaam ambayo ilikuwa ndio ofisi ya Wizara ya Ardhi inatumika na watendaji wa mkoa wa Dar es Salaam. Ofisi hizi zitazingatia mahitaji ya mfumo unaojengwa wa kielektroniki wa usimamizi wa ardhi nchini. Ujenzi huu pia unakwenda sambamba na ujenzi wa madarasa kwa maana ya lecture theaters mawili katika chuo cha ardhi Tabora na mawili katika chuo cha ardhi Morogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi umeendelea kusaidia kuboresha mabaraza ya ardhi ili kuongeza ufanisi katika kutatua migogoro na kesi mbalimbali za ardhi. Katika hatua hiyo, mradi umewezesha kupunguza mlundikano wa kesi ambapo mashauri 458 tayari yamefanyiwa kazi katika mabaraza matano ndani ya kipindi cha takriban mwezi mmoja. Pia mradi umetoa samani za ofisi na vitendea kazi kwa baadhi ya mabaraza ikiwa ni sehemu ya kuboresha mazingira ya kufanyia kazi. Kwa maana nyingine, kazi ya kupunguza na kumaliza kabisa mlundikano wa mashauri mbalimbali katika mabaraza ya ardhi nchini inaendelea. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara inatumia fursa ya uwepo wa mradi huu kutekeleza maelekezo ya Baraza la Mawaziri katika vijiji 975. Aidha, mradi unategemea kutekelezwa katika halmashauri za wilaya zilizoko kwenye mpaka wa kimataifa wa nchi, wilaya zenye migogoro mingi ya matumizi ya ardhi na wilaya zenye fursa kubwa ya kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya tunayafanya kwa sababu tunaposema usalama wa milki, tunaamini kwamba hicho ndio chanzo cha migogoro mingi. Usalama wa milki usipokuwepo, basi migogoro mingi ya ardhi nchini itaendelea. Kwa hivyo mradi huu unakwenda katika kile chanzo ambacho kinasababisha migogoro mingi kuwepo, unaweka ule usalama wa milki, lakini pia vile vile unaboresha matumizi ya ardhi, kwa maana mpango wa matumizi ya ardhi vijijini. Kwa hiyo ni sehemu kubwa ambayo mradi huu unakwenda kutekeleza, na hii kwa kiasi kikubwa inakwenda kuondoa ile migogoro ambayo tumekuwa tukiiona ya wakulima na wafugaji, lakini ya matumizi ya ardhi katika maeneo mbalimbali ya vijiji. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, nirudie kukushukuru sana wewe mwenyewe binafsi, lakini niwashukuru sana wageni wote ambao mmeweza kufika, kamati yetu ya Bunge ya kudumu ya Ardhi, Maliasili na Utalii, mmekuwa mkitupa ushirikiano mkubwa mara nyingi na mara zote tumekuwa tukiwaalika, mmeweza kuhudhuria. Kwa hivyo tunawashukuru sana, lakini pia tunawashukuru sana wakuu wetu wa mikoa, waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, Viongozi wote wa mkoa wa Dodoma kwa ushirikiano mkubwa chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mstahiki Meya wa Jiji la Dodoma, ule ushirikiano ambao mmeendelea kutupatia katika wizara yetu.
Mradi huu unatekelezwa katika kipindi cha miaka 5 na una vipengele vinne ambavyo ni: moja, kuongeza usalama wa milki; mbili, kuimarisha mifumo ya taarifa za ardhi; tatu, kujenga miundombinu ya ardhi na usimamizi wa mradi. Mradi huu utatoa fursa mbalimbali katika makundi yote ya kijamii kwa kuzingatia makundi maalum na kuleta usawa wa kijinsia na kuwezesha wamiliki wa ardhi kumiliki ardhi zao kisheria na hivyo kupunguza migogoro mbalimbali inayohusiana na matumizi ya ardhi hasa ya wakulima na wafugaji pamoja na maeneo yaliyotengwa kwa shughuli maalum. Ndugu washiriki, vipengele hivi vya mradi vikisimamiwa vyema vitaleta mchango mkubwa katika maendeleo ya jamii, kiuchumi na mazingira katika maeneo mengi. Mradi utaimarisha haki za umiliki ambazo utachangia katika kukuza uwekezaji na maendeleo kiuchumi, kuongeza uzalishaji na usalama wa chakula, kupunguza migogoro ya ardhi na kukuza utunzaji wa mazingira. Ndugu washiriki, katika mkutano huu msingi wa majadiliano ni usawa wa kijinsia katika umiliki wa ardhi kwa ustawi wa jamii. Ni matumaini yangu kuwa mtatumia muda huu adhimu kufanya majadiliano ya kina ambayo ofisi yangu pia italetewa maazimio na taarifa ya utekelezaji wake. Ndugu washiriki, mradi huu unasaidia katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, Ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020-2025, Mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano 2021-2022 mpaka mwaka 2025-26 na malengo endelevu ya mwaka 2030, hususan lengo namba 11. Ndugu washiriki, moja ya vitu vikubwa vitakavyotekelezwa na mradi kama Mheshimiwa Waziri alivyoongea ni ujenzi wa majengo 25 ya ofisi za ardhi za mikoa. Ofisi zote zitawezeshwa kufungwa mfumo wa kielektroniki wa usimamizi na utekelezaji wa kazi za ardhi. Mifumo hii itaongeza ufanisi, uwazi na uhakika katika taratibu za umiliki wa ardhi kwa kusaidia kuhifadhi kumbukumbu, kulinda taarifa na kuboresha mchakato wa umiliki wa ardhi. Ndugu washiriki, ili mradi huu ufanikiwe, ni muhimu wadau kushiriki kikamilifu katika mradi huu. Niendelee kuwaagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zinazotekelezwa mradi kutoa ushirikiano kwa timu za utekelezaji wa mradi. Aidha, taasisi zinazofanya kazi karibu na mradi zikiwemo NIDA, NEMC, Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi, vyuo vya ardhi na taasisi nyingine zote kutoa ushirikiano wa kutosha katika kutekeleza mradi. Aidha, nawaagiza wakurugenzi wa halmashauri nchini katika kipindi hiki cha maandalizi ya bajeti ya mwaka 2024-2025 watenge fedha kwa ajili ya sekta ya ardhi ili kuendeleza utekelezaji wa mradi katika maeneo yale ambayo mradi haujaweza kufika. Vile vile, wataalamu wa sekta ya ardhi washirikiane na viongozi wa serikali za mitaa na vijiji kuwapa wananchi elimu kuhusu masuala ya ardhi na hususan taarifa za utekelezaji wa mradi huu. Ndugu washiriki, mwisho ila sio kwa umuhimu, napenda tena kuipongeza wizara kwa mradi huu mkubwa zaidi wa ardhi chini ya jangwa la Sahara unaofadhiliwa na Benki ya Dunia. Wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha ihakikishe katika kutekeleza mradi huu kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi pamoja na miongozo ya Benki ya Dunia vinazingatiwa katika kusimamia mradi huu. Aidha, kwa niaba ya serikali naishukuru Benki ya Dunia na wadau wengine wa maendeleo kwa juhudi kubwa wanazofanya kuhakikisha ustawi wa taifa letu na wananchi wake. Nipende kuwahakikishia kuwa serikali itasimamia miradi hii kikamilifu ili kufikia malengo tarajiwa. Baada ya kusema hayo, napenda kutamka kuwa Mkutano mkuu wa pili wa wadau kujadili mradi wa kuboresha usalama wa milki za ardhi umefunguliwa rasmi na naomba niwatakie majadiliano yenye tija.
Unapokuwa unashughulika na swala kubwa kama hili, kunakuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo yamkini huko kwenye ground kuna changamoto ambazo zinatoka, zinaibuka, lakini nia ya mradi ni kuhakikisha kwamba mradi unatekelezwa vizuri na kila jambo ambalo limekusudiwa liweze kufanyika sawa sawa. Kwa hiyo niwaombe au niwatie shime wote ambao mmefika mahali hapa, mtoe dukuduku zenu, lakini mtoe mapendekezo ili tuweze kutimiza ili kusudi jema, kwa sababu kama nilivyowahi kuweza kusema kwamba ardhi ndiyo nchi, na tusipokuwa makini katika kusimamia huu mradi, basi tunaweza tukaandaa mambo mengi ambayo yakaleta shida katika nchi hii.
Mheshimiwa Waziri, sisi kama kamati, ahadi ya kamati kwako kwa niaba ya Wizara ya Ardhi ni kwamba tunaahidi kukuunga mkono katika kukushauri katika kufanya kazi zako, lakini pia kwenye changamoto za wizara kuweza kuziaddress kwenye chombo husika kwa maana ya Bunge. Mheshimiwa Waziri, nisiwe msemaji sana, nisingateleza kidogo kwa sababu si mwenyekiti wa kamati, ni mwakilishi wa mwenyekiti tu. Lakini tunakushukuru sana na tunapongeza sana watendaji wa Wizara ya Ardhi, kwa kweli kazi ni nzuri. Sisi tumeshuhudia wilaya ya Maswa mkoa wa Simiyu hii kazi inafanyika, lakini pia kipekee na kwa umuhimu naomba nikupongeze wewe Mheshimiwa Waziri kwa kazi unaoifanya hivi sasa hivi. Watanzania wote wana imani na wewe kwa kazi unaoifanya nzuri sana.